Tunaanzia mjini Simiyu na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Ahukumiwa miaka 3 kwa kuomba rushwa ya shilingi 50,000. Mahakama ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imemhukumu katibu baraza kata Binza David Wilson Williams kifungo cha miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kuomba rushwa ya zaidi ya shilingi 50,000. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU amesema mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 6 ambapo aliomba fedha hizo ili aandike hukumu yenye upendeleo katika shauri la madai. Awali aliomba shilingi 70,000 lakini baadaye walifikia makubaliano atoe shilingi 50,000. Ni taarifa kutoka Simiyu. Ahukumiwa miaka 3 kwa kuomba rushwa ya shilingi 50,000. Na tukienda kwenye elimu, serikali wadau wa elimu wasiwe waoga kutoa maoni. Wadau wa elimu wametakiwa kutokuwa waoga kutoa maoni juu ya sheria na kanuni zinazounda sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania. Hivi karibuni chama cha walimu CWT kililazimika kuiambia serikali kuhusu mpango wake wa kuanzisha bodi ya kitaalamu walimu, wakisema waanzishiwe kujengwa katika sheria zinazolenga kumkandamiza mwalimu. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako alisema serikali ipo tayari kupokea mapendekezo ili kuboresha sheria na kanuni. Ni taarifa kutoka serikalini. Wadau wa elimu wasiwe waoga kutoa maoni. Nako huko katika mkeka wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jokate Mwegelo ateuliwa kuwa DC Temeke. Jokate Mwegelo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Kabla ya uteuzi huo, Jokate Mwegelo alikuwa ni DC huko Kisarawe. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Jokate Mwegelo ateuliwa kuwa DC Temeke. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, wa Tanzania wahimizwa kutopuuza mlipuko wa ugonjwa wa corona. Serikali imesema kuna viashiria vya wimbi la tatu la COVID-19 kuingia Tanzania kutokana na maambukizi kuzidi katika mataifa ya jirani. Mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya Daktari Leonard Subi ametoa wito wa wananchi kutopuuza ugonjwa huu, akiwataka wavae barakoa na kutumia vitakasa mikono. Amesema wizara imeanza kuona viashiria vya kutokea kwa wimbi la tatu la ugonjwa la corona. Hii ni kutokana na taarifa za ufuatiliaji wa mwenendo wa ugonjwa huu zinazofanywa na wizara na mwingiliano kati ya watu wengi na mataifa mengine. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wa Tanzania wahimizwa kutopuuza mlipuko wa tatu wa gonjwa la corona. Na taarifa kutoka nchini Brazil, vifo vya COVID-19 vafikia 500,000. Idadi waliopoteza maisha kutokana na mlipuko wa corona nchini Brazil imefikia 500,000, huku wataalamu wakionya janga linaweza kuwa baya zaidi kutokana na kasi ndogo ya utoaji chanjo. Maelfu ya watu wameandamana Jumamosi dhidi ya serikali wakitaka mabadiliko katika programu ya chanjo. Miji mingi ya taifa hilo imekabiliwa na uhaba wa dozi. Ni taarifa kutoka nchini Brazil, vifo vya COVID-19 vyafikia 500,000. Na taarifa kutoka nchini Kenya, raia walalamikia kuorodheshwa kwenye vyama vya siasa bila ridhaa yao. Raia wa Kenya wamelalamika baada ya majina yao kuorodheshwa kama wanachama wa vyama vya siasa bila idhini yao. Msajili wa vyama vya siasa Andet Nderuti amesema walikuwa katika majaribio. Mamlaka imesema ipo karibu na mchakato wa kuunganisha mfumo wa udhibiti vyama vya siasa na mfumo wa mtandaoni Citizen, na suala linalomilikiwa itafanyiwa kazi zoezi litakapoisha. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Raia walalamikia kuorodheshwa kwenye vyama vya siasa bila ridhaa yao. Na taarifa kutoka nchini Uganda, mtu mmoja katika timu ya Olimpiki ya Uganda akutwa na virusi vya korona huko Japan. Mtu mmoja katika timu ya Olimpiki ya Uganda amekutwa na maambukizi baada ya kuwasili nchini Japani. Hiki ni kisa cha kwanza kubainika kwa wanaowasili kwa ajili ya michezo katika nchi hiyo. Imeelezwa mtu huyo ametengwa kwa mujibu wa kanuni. Wiki iliyopita waandaaji wa michezo hiyo walitoa kanuni taratibu kuhakikisha inafanyika salama licha ya janga la COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Mtu mmoja katika timu ya Olimpiki amekutwa na virusi vya korona. Na taarifa kutoka nchini Uturuki yapokea dozi milioni 5 za Sinovac.
Nchi ya Uturuki imepokea dozi milioni 5 za chanjo ya Sinovac inayotengenezwa China, huku rais wa taifa hilo Tayyip Erdogan akielezea matumaini ya kuinua tena kwa sekta ya utalii. Sekta hiyo imekumbwa na mdororo kutokana na vizuizi katika safari za kimataifa, lakini wanaweza kuimarika ikiwa kasi ya chanjo itaendelea na maambukizi yatadhibitiwa. Ni taarifa kutoka nchini Uturuki yapokea dozi milioni 5 za Sinovac. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania yafikia patamu. Ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania VPL imeendelea katika ligi kuu, huku Simba Sports Club akiwa bado kinara wa ligi hiyo. Simba Sports Club amekwisha cheza michezo 28 na mpaka sasa ana pointi 70. Simba Sports Club anafuatiwa kwa karibu na Dar es Salaam Young Africa, yeye ikakwisha cheza michezo 31, pointi alizokusanya mpaka sasa ni 67. Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa wanatarajiwa kushuka dimbani tarehe 3 mwezi Julai mwaka 2021 katika gemu yao ya Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby, gemu ambayo iliahirishwa mwezi uliopita na sasa ikitarajiwa kwenda kudondoka tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nafasi ya tatu inayofuata wanalambalamba kutoka Chamanzi Dar es Salaam au ni Azam FC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 31 na pointi walizonazo ni 63. Mchezo wakibakia nyuma ya pointi moja kwa Dar es Salaam Young Africa ambayo yeye kaisha paa mpaka pointi 67, huku Simba Sports Club yeye amesharuka mpaka pointi 70 na akiwa amebakiza pointi 6 tu aweze kutawazwa kuwa bingwa kwa mara nyingine tena, akiwa analitetea kombe hilo la msimu wa mwaka 2020 2021. Simba Sports Club akiendelea vizuri kupepeta ligi hiyo, ni yuko kinara katika nafasi ya kwanza, tayari amefikisha pointi ni 70 akifuatiwa na Dar es Salaam Young Africa wenyewe katika nafasi ya pili walioshika pointi walizonazo ni 67, huku nafasi ya tatu ikimwendea Azam FC mwanalambalamba kutoka Chamanzi, yeye akiwa amekwisha jikusanyia pointi ni 63. Nafasi ya nne bado ipo kwa Biashara United Mwamba kutoka Musoma, huyo yeye akiwa amekwisha cheza naye michezo ni 31, pointi alizonazo ni 46, huku nafasi ya tano ikidondoka pale katikati mwa Tanzania ni Dodoma Jiji, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 31, pointi walizonazo ni 42 na wanashika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Vodacom Premier League. Nafasi ya sita tunamkuta ni Namungo FC, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 31, pointi alizonazo mpaka sasa ni 42. Hao ni Namungo FC Mwamba kutoka huko kusini mwa Tanzania. Nafasi ya saba imeendea KMC vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam, wenyewe wakiwa wanashika nafasi ya saba, pointi walizonazo ni 41 na msimamo wa ligi wanashika nafasi ya saba. Ikiwa kwa ufupi tu nimekupa msimamo kutoka namba 1 mpaka namba 7. Namba 1 tumeona ni Simba Sports Club, namba 2 ni Dar es Salaam Young Africa, namba 3 ni Azam FC, namba 4 Biashara United, namba 5 ni Dodoma Jiji, namba 6 ni Namungo na nafasi ya saba imeendea KMC. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.